Msanii aweza akashinda saluni kuanzia asubuhi mpaka jioni, anatoka hata nuru ana. Yaani Diamond akisimama katikati ya Lil Wayne, Jay-Z, Kanye West, wale watu wote wale unaojua wale wote majanti wote. Diamond kakaa katikati, afu aje mgeni ambaye tutolee msanii wa Tanzania hapo katikati. Hamuoni. Diamond Mnyamwezi. Muonekano kila sehemu, ndevu. Unamuona Rick Ross?
Rick Ross.
Alikuja hapa Tanzania, kasafina kinyozi wake. Sababu ya ndevu tu. Ndevu zinaheshimika wewe. Msanii aweza akashinda saluni kuanzia asubuhi mpaka jioni, anatoka hata nuru ana.
Juzi tuliona mwanamuziki Diamond Platnumz akiwa na mwanamuziki akiwa na
Diamond Platnumz. Leo umemtaja vizuri. Leo umemtaja vizuri. Rudia, juzi ulimuona mwanamuziki?
Diamond Platnumz.
Umemtaja vizuri leo, shika hii 30 ya kumtaja vizuri Diamond Platnumz Simba. Yaani leo umemtaja vizuri. Unajinga taga tu wewe, kila kitu kija nyadundo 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 nyadundo. Haya, endelea.
Diamond juzi aliposti clip akiwa na Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz mzee wa pose kwa pose. Nadhani unamfahamu Dimpoz. Diamond alivaa kiatu fulani hivi.
Tata sana, cheupe hivi. Kile kiatu gharama sana ndugu yangu.
Nadhani inasemekana kwamba ni milioni 3.6 hivi.
Kinazidi kwa sababu kile Diamond pale, hii ni special order Balenciaga ile.
Special order.
Ile ni special order Balenciaga. Diamond kapiga hatua.
Nilivyoona ile buti ile, nadhani kibongobongo yuko mwenyewe tu.
Nimesema hivi sio kibongobongo. Ile ni special order. Katengenezewa huko US. Diamond mtu mwingine sasa hivi. Wakati Diamond anahangaika kutengenezewa special order ya viatu vya gharama, viatu ghali, kuna wasanii hapa wanahangaika kila siku. Ananunua kiatu Kariakoo shilingi 20,000, anadanganya watu hii kiatu sasa kaagiza kutoka Ulaya. Wapo tena wakubwa.
Wasanii. Baba, kwa hiyo kuna wasanii wanaenda Kariakoo kununua viatu.
Wananunua midosho Kariakoo, kuna viatu vizuri vya ghali na vya size ya kati na vya chini kabisa. Wananunua size ya chini kabisa. Yaani akivaa leo akifua tu akitamaniki tena avai tena, lakini hizo mbwembwe anajipiga na mapicha amejiachia. Si mbona tupigi picha? Si navaa OG. Mimi raba sivai fake fake, mimi navaa OG mzee baba, navaa OG raba.
Yenyewe imenyooka ile.
Mimi kuna vitu vinatoka nje moja kwa moja.
Unaagizaga eh?
Wewe fuatilia majordani yangu yale. Mimi ndo naharibu haribu tu viatu. Jordan zimetoka nje zile. Navaa nini najiachia. Sio kama kwa t-shirt ya Al Haras Motors Company Limited. Ukiangalia hapa suruali hii ya kawaida tumenunua hapa hapa. Hii miwani ugusi, ugusi. Nyadundo mwenyewe kununua hii miwani. Sina kwambia ukweli. Ugusi. Hii miwani ugusi. Kanye West. Kanye.
Kanye West huyo.
Kanye. Kanye.
Imekosta shilingi ngapi miwani?
Mimi sijui hata bei yake. Sasa Kanye West ana kitu cha mdosho.
Kwa hiyo wasanii wengine hawagusi vitu kama hivi ambavyo H Babu navaa.
Kuna baadhi ya vitu mimi hawavigusi kabisa. Kuna vingine tu wanavigusa. Hii saa hii nimenunua Mwenge shilingi 10,000 tu. Lakini sio kitu hiki. Hiki unachokiona hiki. Kanye West. Mzigo nifungishiwe mpekene Chibaba. Hicho ndio kinachowauma watu. Chibaba na Kanye West wapi na wapi? Wrong.
Unadhani kitu gani ambacho kinachangia kwa baadhi ya wasanii kutoka Tanzania kuto kujiweka kinyamwezi hivi kimbele kama Chris Brown, Tyga, DJ Khaled, wakina nani wale, wakina Lil Wayne, Wanyamwezi wenyewe wale. Wasanii wa Tanzania wanakwama wapi?
Wana muonekano sasa baadhi ya wasanii. Unajua kuna kitu kinaitwa muonekano. Una muonekano wa kuvaa nguo ukaonekana.
Appearance pale.
Una muonekano wa mtu akakuona akastuka. Kuna wasanii wengi hawana muonekano, ndio maana wengi wanamchukia Diamond sababu Diamond amejitahidi kutunza sana muonekano wake. Unamuona hata Harmonize naye anajitahidi, anashinda gym kila siku. Anatafuta tu muonekano ukaa vizuri. Msanii kama Kiba anafanya mazoezi kila siku, yuko na yule trainer yule dancer.
Tanzania.
Yule kiboko kabisa yule trainer, mimi mwenyewe namtaka yule. Kwa sababu natakiwa na mimi nikate mwili, yule jamaa anajua sana.
Kwa kuna vitu havipingiki, kuna vitu si vya, kuna wasanii muonekano hata hawana, hata avae kitu cha gharama. Hata avuliwe nguo msanii mkubwa kama Chris Brown avalishwe yeye, hakuna kitu. Muonekano hakuna. Msanii aweza akashinda saluni kuanzia asubuhi mpaka jioni, anatoka hata nuru hana. Huwa unajua kabisa sisi wanaume weusi tunalinga sasa hivi sababu tumekuwa wachache kwanza wanaume weusi. Alafu muonekano wewe unajua mimi naitwa H Baba, HB Handsome Boy. Si unajua?
Lakini wengi wametoa maoni kwamba Diamond sawa hapa sawa sawa. Lakini
Ndio jina langu sasa. Yaani ndio jina langu naitwa H Baba, HB. Handsome Boy. Mimi wa Kisukuma. Kwa hiyo mbage kaonene na lens kuma gete gete. Urefu wangu tu najitosheleza.
Lakini maoni sawa.
DM yangu imejaa. Yaani hapa ningekuonyesha DM yangu hapa ni watoto tu, mabala tofauti.
DM
DM imejaa.
mtoto wakali.
Ndio mimi sipigagi picha nyingi. Yaani kwa mwaka napiga picha mbili tu.
H Baba
Watauana, mimi sitaki hayo mambo, sitaki, watauana, mimi sitaki.
kuna wengine ambao wametoa maoni kwamba mwanamuziki hata uvae vizuri namna gani haina maana. Chenye maana ni ngoma. Mashabiki wanataka muziki mzuri kutoka kwako, sio mavazi.
Hao waongo, kuvaa lazima uvae. Yaani mwanamuziki lazima avae ili apendeze. Muziki ni utanashati.
Tanashati ndo muziki wenyewe.
Huo ndo muziki. Yaani unaweza ukavaa pumba zako ukatuletea sisi huko hatuhitaji. Umeona? Wewe juzi tumeona tu uzinduzi wa Jay Melody. Kavaa vizuri, kapendeza, kasuka vizuri, muonekano safi, kaimba vizuri. Watu wanataka hivyo. Watu wanataka hivyo.
Muonekano
Sasa hivi mdogo wangu naye Mario anajitahidi aenda kushinda gym na yeye anapiga piga gym. Lakini kuna watu hata wakienda gym, yani kabisa bora hata asiende. Anazidi kuzeeka. Yani kuna watu wanazeeka hata kabla. Bwana mdogo na miaka 22 kashazeeka. Lakini hebu angalia kina H Baba wakoje.
kwa vile vile.
Chakula unachokula unakula nini? Kwa mfano mimi mchana mimi nakula ugali vile kubeba beba vile vitatu. Napiga viugali vitatu, sahani mbili za ubwabwa mchana hiyo. Jioni nakula mishikaki yangu 100, nashushia na chapati zangu kama ni 4, napiga na mayai 10, napiga ndizi zangu 10, ndio mlo wangu wa usiku. Nimemaliza. Ngozi inakuwa smooth, inakuwa soft, inakuwa ndevu zangu zinakuwa na nuru kwa sababu ya chakula. Au sababu kitu cha gharama sana ndani ya mwili wangu ni hizi ndevu. Ndio maana kuna watu nenda rudi, baba zile ndevu zake mnazitaka za nini? Sio kila mtu anapata ndevu. Jamani, hizi ndevu ni kitu kingine. Yaani hizi ndevu zinatafutwa kwa shida, ni gharama, ni ghali, zinatunzwa. Kwa hiyo hapa najitunza.
Tuzungumzie muziki, tuache mambo, tuzungumzie muziki.
Nakuelezea kwanza, wewe tulia tu, ndevu kitu kingine.
Tuache mambo ya ndevu, tuzungumzie muziki.
Ingia Instagram. Wadada wanalia sana kwa sababu ya ndevu, wanakuambia jamani, wanaume weusi, yani sisi ndio chaguo letu, na zile ndevu zao zinatuchanganya. Mwanaume akiwa na ndevu ndio yani wewe acha kabisa. Sasa mimi huwa naenda kunyoa pale kwa Bitebo. Ndevu hizi kuchonga na kurekebisha 100,000. Ndevu hizi kuchonga kurekebisha 100,000, kwa sababu anatumia masaa 4 kutafuta engo ya ndevu zangu mimi.
Muonekano wa msanii.
Muonekano kwenye ndevu, hajaja kwenye nywele. Hii hapa. Hebu angalia nywele yangu inavyokatwa mimi. Angalia design yangu mimi inavyokatwa. Umeona inavyokatwa? Akimaliza ndevu masaa 4 anakaa kwenye nywele masaa 3.
Unadhani Diamond kujiweka kinyamwezi kama hivi nini na nini? Je, wasanii wa mbele ndio watamuona kwamba huyu ndio Simba Diamond Platnumz kutoka Tanzania anakimbiza game ya muziki wa Bongo Flava, labda tufanye naye kazi?
Simba akatengeneza muonekano mkubwa sana ambao unamsaidia kwenye vitu vingi sana. Kwa sababu hata kinyozi wa Simba yuko makini, akosei, anatakiwa atulie na huwa anatulia. Katika mtu ambaye anatumia muda mwingi kwenye kujitengeneza nywele, ndevu zake na nini, Diamond anatumia siku nzima.
Brandi.
Siku nzima kujiweka sawa. Wewe unakumbuka kipindi kile Diamond sasa alikuwa na hizi ndevu hizi. Alipokuja Mwanza nikamwambia weka ndevu, sababu ndevu zina nuru, zina maana yake. Yaani ndevu hizi sio ndevu kama ndevu watu wanavyojua, ndevu zina kazi yake.
Zile zilikuwa ni zenyewe ama aliweka tu?
Yaani mwanzoni alikuwa anazitoa.
Nikamwambia tengeneza ndevu zako zijua, yani zikae, ndevu zina kazi yake. Nikakaa naye chemba, nikaa namuelesha kazi ya ndevu. Ndiye akanielewa. Umeiona ilivyotoa sasa hivi, ndevu yake iko safi safi vizuri. Ndevu ina kazi yake. Ukitaka kujua kazi yake kauliza wadada, ndevu ina kazi yake kabisa. Usifikiri eti kila kitu ndani ya mwili, kila kiungo, kitu chochote cha kwenye mwili kina kazi yake. Ndevu ina kazi kubwa sana. Uliza dada atakwambia. Hii ndevu ina kazi kubwa. Tuziheshimu ndevu.
Lakini
Mdada anaweza asipende sura yako akapenda ndevu zako tu. Hiyo sura weka nayo. Penda ndevu tu. Na kuna watu wanachongaga zile, oh, wanaziweka vizuri hapa nini fresh. Hizo watu wanataka. Kuna watu wanapenda matimba red kama hizo wanataka. Hii style kuna watu wanaambia niwe kama H Baba hivyo. Sasa watu wanahangaika, wanahangaika sana na wewe tokea mnajua, unajua kitu kiko vile vile tu kwenye engo yake. Kwa hiyo hivi vitu vinazingatiwa kabla Diamond Platnumz Simba mtulia, tengeneza kitu kama hiki. Unamuona sasa hivi muonekano safi akiweka na zile rasta, akitokea hivyo unasema huyu Mnyamwezi. Yaani Diamond sasa hivi akichanganywa tu pale katikati ya Lil Wayne, Jay-Z nani, afu yani wewe tumwambie mtu akaseme nitolee msanii wa Tanzania hapa katikati, amjui.
Hebu irudie hichi babu, unasemaje?
Yaani Diamond akisimama katikati ya Lil Wayne, Jay-Z, Kanye West, wale watu wote wale unaojua wale wote majanti wote. Diamond kakaa katikati afu aje mgeni ambaye tutolee msanii wa Tanzania hapo katikati. Amuoni. Diamond Mnyamwezi. Muonekano kila sehemu, ndevu. Unamuona Rick Ross
Rick Ross.
alikuja hapa Tanzania kasafina kinyozi wake sababu ya ndevu tu. Ndevu zinaheshimika wewe. Yeye mwenyewe alivyoona mimi tu akastuka. Yeah, hasa. Aliuliza tu backstage, huyo ndevu zake anachongwa na nani? Akaambiwa Bitebo.
Kwa hiyo Diamond,
Uelewe sasa wewe, sikupigi kamba, nakwambia ukweli. Alinishangaa mimi, yani nilivyonyolewa vizuri, yani yeye mwenyewe alijua huku, yani kwa macho yake ya Afrika hakuna vinyozi wazuri.
Rick Ross.
Tanzania hakuna vinyozi wazuri. Angejua. Cheza wewe.
Sawa. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo Diamond akichanganywa na Lil Wayne, Chris Brown, Tyga na Wanyamwezi wengine, halafu akatokea mtu, bwana, tutafutie mwanamuziki Diamond kutoka Tanzania.
Nitafutie msanii kutoka Tanzania, sio Diamond. Diamond wanamjua dunia nzima. Tutafutie msanii kutoka Tanzania, hawatamjua. Watajua ni Mnyamwezi. Mfano mimi wakati tuko Cote d'Ivoire, watu wakajua mimi ndo Kanye West. Afu Kanye amekaa pale.
Cote d'Ivoire.
Wananishobokea, bonjour, bonjour Kanye, bonjour, bonjour. Kaambia afu natulia.
Yeah,
Wanajua mimi ndo Kanye. Kule wanaongea French tu. Bonjour, bonjour Kanye, bonjour, naambia bonjour. Comment ça va, ça va bien. Wananiangalia. Ndo naambia sasa mimi je m'appelle H Baba. Kanye West. Kifaransa kipande ndo kimeishia hapo. Naambia wanasogea, ndo wanamuona za Kanye ndo, lakini wote walikuwa wanajua mimi. Nimepoa, nimepiga dude moja hivi, nilikuwa nimekula na koti. Ndio kipindi poteza poteza la moto. Poteza poteza, poteza, tikisika tikisika poteza. Kanye West mwenyewe anauza, style gani ambayo Afro pop.
Who this guy?
Haitaka kudondoka chini kwa sababu ananishangaa kila saa. Kwa vitu vingine mwe mnaelewa. Kwanza Mtanzania ndio mtu pekee ambaye akiwa Marekani huwezi kumjua kama ni Mtanzania. Sababu sisi Mwenyezi Mungu alichotubariki bara letu, kwa sisi hapa Watanzania tukichanganya na Wamarekani, sisi na Wamarekani watupu.
Kichanganywa.
Ila wewe na wasiwasi, wao watakutoa. Wewe utatolewa, ila sisi huwezi kututoa kwa sababu mtu akikuona tu anza kujua.
Mimi nitatolewa kwa nini?
Watakutoa wewe kwa sababu wewe ni PTV Tanzania. Sisi pale tunapita. Mimi hata safari zangu, saa zingine hata kule sihangaishwi sana. Mimi nikitoa passport ndio wananishangaa, nikitoa passport ya Tanzania wananishangaa. Wanajua Mnyamwezi kaja. Nikiingia immigration zao wananishangaa kwa sababu nikimpa anashangaa, ni anajua anatoa dude la United States of America. Anashangaa nasoma Tanzania, anashangaa H Baba.
Kwa ndugu yangu mjipange sana. Kwa Diamond mtu mwingine jamani, tumheshimu, tumpe heshima yake na tuendelee kumheshimu. Hicho ndo kikubwa. Tusipende kufananisha watu na vitu visivyofanania hata siku moja. Diamond kavuka huko. Diamond ni mkubwa.
Kuna upande wa yaani dakika moja tu.
PTV.
Hii hapa. Sawa.